It is very hard kutoa huyo mtu kwa mawazo yako, hata kama alikuwa ni stranger.
Mhm. Mm.
Na ndio maana unasikiaga agents wanasema akilala na wewe anarudi anakuambia, "You may forget me, lakini hutawahi sahau how I made you feel."
What?
And many people can attest to this.
Mhm.
Kuna watu washawahi lala na mtu akakwambia, "Ah, tumeishana," alafu akakutumia text akakwambia, "Unaweza nisahau, lakini hautawahi sahau vile nilifanya ukasikia." It was not just an act of sex.
Mm. Yes.
It was a bond yule mtu alikufunga nayo.
Aha.
So utajuaje kwamba yule mtu mumefungwa nafsi moja na yeye? How will you know that there is a soul tie?
Mm. Yes.
It will be very hard kumtoa kwa mawazo yako na kwa hisia zako. They appear as agents of light, lakini they are agents of darkness.
Mhm. Okay.
Na wakifanya hii pia, maybe niingie ndani tu kidogo nieleze hii.
Eh.
Wakilala na wewe sio nyota tu peke yake wanachukua.
Yes.
Wanachukua nyota number one, na pia wamekurecruit kufanya hizo vitendo ndio recruit wengine.
Mhm. Mhm. Oh, after amelala na wewe hiyo siku.
Yes. Yule mtu wa Mungu akaniambia, "Mimi siwezi nikakuoza kama sijalala na wewe."
Eh,
Yes.
huyo ni mtu wa Mungu.
Mtu wa Mungu in quotes.
Lazima alale na yeye ndiye ampayane.
Ambia mimi nikioza, nikipeana wasichana wangu nikimuoza lazima nifanye nini?
Eh.
Nipitie hiyo njia.
Ish.
Na sababu yule mtu wa Mungu in quotes alikuwa na sponsor part of that wedding, sababu ni kama ni msichana wake, mtoto wake wa kiroho.
Yes.
So msichana akapata amegiven.
Yeah.
From that time onwards, hawakulala tena.
Eh.
From that time onwards, huyu mama aliniambia anasikiaga sexual urge ingine si ya kawaida.
After amelala na pastor.
After amelala na pastor ambaye ni pastor fake.
What?
Unajua kuna pastor na posta, yule ni posta.
Mm. So analala na wao ndio awapeane kwa harusi.
Yes, ndio alipeana kwa harusi, na ni kitu amekuwa akifanya yule mtu wa Mungu.
Yeah.
Haikuchukua siku mbili tatu, yule jamaa alimtokea kwa ndoto na akambaka kwa ndoto.
Mhm. Ehe. Ish.
Na msichana kuamka asubuhi, maana watu wanaona ndoto ni ndoto tu, kumbe ndoto sio ndoto.
Mm.
Alipoamka asubuhi, she was like, "No, wait, yule mtu aliniambia tutaonana."
Mm. Eh.
Then naota na akaona ni mawazo yake amemfikiria vibaya, so hata hakushindania.
Eh, vibaya. Hello, good people, and welcome back to KG Mtoto wa Mungu TV. And today we have another amazing guest who was here last time, and he talked about dreams. Also, he shared his story here about vile waliinvite kajini kwa nyumba, but watu hawakuamini, but it is a true story. Life is spiritual. Wewe usipoamini na vitu zinafanyika, wait until itakuhapenia. So today is here with another shocking topic about how people wanakuwa initiated kwa dark world through sex. Nakuambia itakushock sana, but I believe you are going to learn from this topic. So without wasting so much time, let's listen from him. Apostle, how are you, sir?
Yes sir. Fine, thank you.
Uko mzima?
Niko mzima nashukuru.
Mkono wako siku hizi imeunga jo.
Asante.
Uko poa?
Niko poa.
Karibu sana.
Asante.
Nashukuru kwa kuja kwako, maana naamini kwa kuja kwako tunaenda kufungua watu.
Thank you sir. Amen.
Tunafanya hizi shows kwa sababu yenu, tukaweza kufungua watu, si tu kwa sababu yetu, si eti tuonekane ama tujulikane.
Yes sir.
It is because of you guys, and I believe kutokana na hii watajifunza jambo.
Yes sir. Thank you.
So bila kutuza wakati, ningependa kuweza kujiintroduce, then from there utuombee, then we start our show.
Yeah. All right. Okay. Okay. Basi kwa majina yangu naitwa Apostle David Billy Muoki.
Yeah.
Nimeokoka, Yesu Kristo ni Bwana. Msamaha wa dhambi is the best thing that ever happened to me.
Mm-hmm.
Kwa hivyo nimesamehewa dhambi na makosa. I'm a pastor na niko sehemu za Thika.
Mm. Mm.
That's why we are serving the Lord at the moment.
Okay.
Basi naomba tuombe.
Mm.
Let us pray. In the name that is above every other name, Father, we thank you for this day.
Mm. Mm.
We thank you, Lord, for this platform that is reaching and changing lives day by day.
Mm. Mm. Mm.
And we pray, Lord, today as we share on this topic, Lord, give us understanding.
Mm. Mm.
Tupe kuelewa, tupe ufunuo wa Roho Mtakatifu.
Mm. Mm.
I subdue every power of darkness under my feet.
Mm.
And I decree, Lord, a turnaround To every man, every woman under the sound of my voice today.
Mm. Mm. Mm.
Set us free to your glory, Lord, and bless our lives.
Mm.
Change our destiny.
Mm.
And whatever the enemy has stolen, Lord, let it be restored back this day.
Mm. Yes.
So we pray, so it shall be. In Jesus' name, amen.
Amen. Amen and amen.
Amen.
Thank you, Lord. Karibu sana mtumishi.
Hallelujah. Asante.
Leo nataka kuongelea how people are being initiated through sex.
Yes. Yes, sir.
Take us through.
Thank you so much. Mwanzo nishukuru tena for having me.
Mm. Karibu.
It's been a while and we thank God.
Yes.
Nianze kwa kusema kwamba, my director, swala la initiation into the dark world through sex ni swala moja ambalo naweza sema ni nyeti sana.
Mm. Yes.
Kwamba hilo swala la initiation through sex ni very crucial.
Mm-hmm.
Ni swala ambalo si la mzaha, kwa sababu many people have been initiated into the dark world, wakapoteza destinies, wakapoteza afya na vitu vingine vingi.
Mm-hmm. Yeah. Mm. Mm. Yes.
Na kabla sijaanza niseme kwamba by the way, sex is God's idea.
Yeah.
And sex was only meant for a man and a woman.
Yeah.
Not for a man and a man or a woman and a woman, but a man and a woman.
Mm-hmm. Mm. Yeah.
Hiyo ndio design ya Mungu. That is in marriage, not outside marriage.
Mm. Mm-hmm. Okay.
Hii story ya watu wanasema mwanaume na mwanaume, it's a confused thing.
Mm.
Ingekuwa hivyo Mungu angeumba Adam na Steve, lakini aliumba Adam na Eve.
Mm. Kweli. Yeah.
So it was in the context ya katika kuwa kwenye ndoa.
Mm.
That is when sex is allowed for pleasure, for procreation and so on and so forth.
Yeah. Mm.
So niseme maandiko ambayo yako in Ecclesiastes chapter number 10 verse number 8.
Mm. Mm.
Biblia inasema hivi, just to paraphrase: ye yule ambaye anavunja ukuta nyoka atamuuma.
Yes. Mm-hmm.
Whosoever breaketh an hedge, a serpent shall bite him.
Yes. Mm.
In the context of marriage, sex is blessed between a man and his wife.
Mm. Yeah. Mm-hmm.
Lakini outside that, ukivuka hiyo ukuta, obviously kuna consequences.
Mm. Mm-hmm.
Nyoka atakuuma always.
Mm.
Na from time immemorial, shetani ametumia the bait ama the trap of sex kuharibu maisha ya watu na kuwaingiza katika vitu nyingi mbaya.
Mm. Mm. Mm-hmm. Mm.
Maybe kabla sijaeleza how people are initiated, ningependa tuangalie the consequences za kuvunja ule ukuta.
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Maana kama nimeoa, nikitoka nje ya ndoa yangu, ni kitu gani kinafanyika?
Yeah.
Because we live, my director, in a very careless world ambapo mtu anaweza lala na mtu yoyote anytime anywhere, but watu wajuagi kwamba kuna madhara na kuna very dire consequences ambazo watu wanapitiaga after sex outside marriage.
Mm. Yes. Mm-hmm. Yeah. Yes. Mm.
So uelewe, sex is manipulative.
Yeah.
Inaweza kutumika kumanipulate watu, kudominate watu, kuintimidate watu.
Mm. Yes. Mm-hmm.
Sex is something very powerful.
Yeah.
Ni kitu kina nguvu sana, sio mchezo tu wa dakika tu.
Mm-hmm.
It has got very heavy, heavy meanings.
Mm. Mm. Mm.
So kuna consequences. Number one, ile watu wanajua
Mm. Yeah.
na hii inapigaga watu sana.
Mm.
Obviously kuna the physical side.
Mm.
Sex outside marriage, obviously kuna mapigo, vitu kama vile STDs, utasikia mtu amepata STDs.
Yeah. Mm.
Okay?
Mm.
That one kila mtu anajua, hata yule mtoto mdogo anajua kwamba kuna magonjwa unapofanya nini, tembea huko nje.
Yeah. Mm. Magonjwa ya zinaa.
Magonjwa ya zinaa.
Mm.
That is consequence number one.
Yeah.
Alright?
Mm.
Lakini kuna consequence number two. Maana kwa ile ya kwanza mtu atasema ninatumiaga mpira, I use protection.
Mm-hmm. Mm-hmm.
But the second one is more spiritual.
Mm.
Kwa sababu utapata ya kwamba kitu kinaitwa soul ties akizuiwe na protection.
Mm-hmm. Mm.
Condom does not protect you from soul ties,
Inakuprotect kutokana na magonjwa.
kutokana na magonjwa, lakini madhara ya kiroho, my friend, utakumbana nayo upende usipende.
Yes. Mm-hmm. Yes.
And when we talk of soul ties, ni wakati ambapo, okay, soul ties zinashika watu, ni wakati nafsi ya mtu imefungwa na mwingine, na utapata ya kwamba watu wamefungwa nafsi zao na watu, one, kupitia sex.
Yeah. Mm. Mm-hmm.
Of course kuna other things zinafanya watu wanakuwa bond in their soul.
Mm. Mm. Mm.
Lakini kwa mambo ya sex through soul tie, It is a bit complicated.
Mm. Mm. Mm-hmm.
Na the complication inakuja kuingia hapa.
Mm.
Na hii ni kitu ambayo naomba tuiwe tahadhari kwa wanaume pale nje.
Yeah. Mm.
Anytime mwanaume analala na mwanamke, you leave a part of you kwa huyo mwanamke.
Mm. Mm-hmm.
You release something inatoka kwako.
Mm.
Wanawake, they are receivers.
Yeah.
So ukilalwa na wewe mwanamke, yule mwanaume kuna kitu amekuachia.
Mm. Mm-hmm.
Na wewe mwenyewe kuna kitu ambacho umereceive. So you have received from somebody.
Mm.
And most cases unapokea hiyo, unasikia nikisema soul tie.
Mm-hmm.
It can be a one night stand, sir.
Mm.
Lakini unasikiaga huyo mtu nitamtoaga wapi?
Yes.
By the way, wacha nikwambie vile mtu, kuna watu naongea nao hapa, najua tuna watoto, eh?
Mm-hmm. Yes.
Our audiences wengine ni under 18, but let me use a language kila mtu ataelewa.
Mm. Yes.
Utajuaje kwamba umefungwa na mtu katika nafsi yako in a soul tie ambayo you had a sexual escapade na yeye?
Mm. Mm. Yeah. Mm-hmm.
Utajuaje?
Mm.
Number one, it is very hard kutoa huyo mtu kwa mawazo yako, hata kama alikuwa ni stranger.
Mm-hmm. Mm.
Na ndio maana unasikiaga agents wanasema akilala na wewe anarudi anakuambia you may forget me, lakini hutawahi sahau how I made you feel.
What?
And many people can attest to this.
Mm-hmm.
Kuna watu washawahi lala na mtu akakwambia ah, tumeishana, alafu akakutumia text akakwambia unaweza nisahau, lakini hautawahi sahau vile nilifanya ukasikia. It was not just an act of sex, it was a bond yule mtu alikufunga nayo.
Mm. Yes. Aha.
So utajuaje kwamba yule mtu mumefungwa nafsi moja na yeye? How will you know that there is a soul tie?
Mm. Yes.
It will be very hard kumtoa kwa mawazo yako na kwa hisia zako, even if you are married.
But action.
Action.
Mm.
Sasa unapata kwamba you are struggling with that thing.
Mm.
How do you know that you are under a soul tie?
Mm.
Wakati ambapo unasikia your self esteem.
Yes.
Ni kweli mimi ni mtoto wa Mungu, lakini ila ma confidence sina, kuna kitu kilinitoka, something happened.
Now something happened. Yes.
Na huwezi shika ukasema hii ndio ilinitoka. Kuna kitu kiliondoka kwa maisha yako.
Eh,
It is because there is a soul tie.
yeah.
A soul tie.
Mm-hmm.
Saa ingine utajua ulifungwa pamoja na mtu sababu utakuwa unatamani hata kama si mfanye lile tendo, unatamani tu muone ufurahi, akuwe tu around, ama muone ndio yule amepita, usikie tu kitu umefurahia.
Eh, eh. Akuwa around. Yes.
My friend, if you feel those things na ulilala na mtu, jua kwamba mumefungwa kifungo kimoja.
Mm. Yes. Mm.
There is a soul tie that needs to be broken.
Mm-hmm. Yeah.
Okay?
Mm.
So these soul ties are very very dangerous.
Yes.
Huwezi acha kufikiria kuhusu yule mtu, unamwaza constantly.
Yeah. Yeah.
Aya, saa ingine utapata hata wacha nitembee kwa ile hoteli tulikutanaga na fulani,
Angalau nimuona.
angalau nimuone. Na hata kama utamuona, ukifika hapo, zile memories zikianza kukuja, unasikia certain satisfaction ndani yako.
Eh, yes. Yes.
That is how you know that umefungwa kifungo kimoja na yule mtu.
Wow.
You need to break free from that.
Mm-hmm. Mm-hmm.
You need to break free.
Yes.
Yaani wengine unashindwa kabisa ku move on. By the way, wacha nikwambie, watu wengine wanafikiriaga ni upendo inakuaga, lakini si upendo.
Mm-hmm. Eh. Mm.
Unasikia mtu aliachwa na msichana na amekaaga miaka imeisha miwili mitatu anaomboleza.
Eh. Mm.
Unasikia dada aliachwa na ndugu imeisha miaka 5, she cannot move on.
Eh. Yes.
And the bottom line si sababu alikuwa anampenda.
Mm. Yeah.
Bottom line ni sababu there is a bond. It is impossible to move on.
Mm-hmm. Mm. Yeah.
Yule mtu alienda akawa na akaendelea, lakini wewe hapa unaomboleza kila siku, kila siku.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Na hatari ya hizi vitu ni sababu hata akija mtu mzuri wa kukuoa, ile bond inamfukuza.
Yes. Mm-hmm.
Yule mtu atasikia hapana, hafai kuwa na, anasikia there is a third person kwa ile relationship.
Yeah. Mm-hmm.
Why? Because there is that soul tie.
Mm-hmm.
So sex outside marriage is very dangerous.
Yeah.
And by the way, sir, the more sexual partners mtu ako nao, the more anagawa.
Mm. Yeah.
Kama wewe ni mwanaume, the more you stretch your power, your strength.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Ulale na huyu mwanamke leo, ulale na huyu na ulale na huyu na ulale na huyu.
Yes.
A fragment of your soul is left with those women.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm.
Is left with those women. Niruhusu leo, my director, niongeleshe wanaume.
Yeah. Yeah, waongeleshe. Waongeleshe.
Na haswa ufanye makosa ndugu, uende ulale na mwanamke pale nje and you are married.
Eh, eh, eh.
Ulale na mwanamke na kwa bahati moja ama mbaya ama nyingine uzae mtoto wa nje wa kando.
Mm. Yes. Mm. Eh.
My friend, Kile umefanya, and this is biblical, I'll give you biblical examples.
Mm. Mm. Mm.
Ndugu, kile umefanya mwanaume, umetoa nyota ya utukufu kwa watoto wako na uongozi, umeipeana nje.
Mm. Mm. Mm.
I will give you examples in the Bible.
What? Mm.
Ndio wanaume waache kuzaa huko nje.
Yeah.
Anytime ukizaa nje, nguvu ya uongozi, nguvu ya mali na whatever inatoka kwa watoto wako inaenda kwa mtoto wa nje.
Yeah. Yes.
I'll give you biblical examples.
Mm-hmm.
Kuna mwanaume mmoja alikuja akawa ameoa mwanamke in the Bible.
Yes. Mm.
Nasema hivi, sita quote the exact verse, ndio watu waende watafute kwa Biblia, but I'll mention the name ndio watu wa Google.
Yeah. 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 Yeah.
Wacha watu wasome Biblia.
Si ndio watu wasome. Watu wasome.
Angalau nisikutafunie na nimeze.
Iko nini? Mm.
Hallelujah.
Amen.
So this gentleman akaenda akaoa mwanamke, wakawa na watoto.
Yes.
But in the process of time akaenda akapata kahaba na akazaa na yule kahaba.
Mm-hmm. Mm.
Already alikuwa na mke na watoto wanaume, akazaa na kahaba kijana.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Do you know what happened?
Mm.
Baadaye yule kijana, ile nyota ilikuwa kwa wale watoto, the legitimate children, ilitoka ikaenda kwa yule kijana wa kahaba.
Yeah. Yes. What?
Jina lake alikuwa anaitwa Jephthah.
Yeah.
Waende wa Google jina Jephthah.
Mm.
Na Jephthah akakuwa mtu hodari sana, na maadui wakaanza kutesa wale mandugu.
Yeah. Mm.
Ikabidi kwanza, kabla ya hiyo, wale wandugu walimfukuza Jephthah, ambia huwezi kuwa mrithi na sisi, wewe ni mtoto wa mpango wa kando, and they chased him away.
Yeah. Mm.
Na hawakujua vile wamemfukuza, kumbe ndivyo ameenda na nyota ya uongozi na utajiri wa ile boma.
No, na utajiri yote. Mm.
So baadaye maadui wakaanza kuafflict ile nyumba na ile tribe, ndio wakakumbuka, hapana, tuko na ndugu yetu, wacha tumwendee, na anakuwaga hodari hata kama tulimfukuza.
Mm. Mm. Yes. Mm. Yeah.
Naye alipoendewa akaambiwa, nataka tukubaliane kwamba mkinirudisha nikiwapigania hizi vita, mimi ni kuwa mkubwa wenu.
Mm. Mm.
They had to obey.
Mm-hmm.
Anytime you sleep outside, gentlemen, na unazaa mtoto huko nje, umetoa kile chako kwa watoto wako ukapeana nje.
Mm. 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 Yeah.
Another example, sir.
Mm.
Kuna mwanaume anaitwa Daudi, a man after God's own heart, a wonderful man, ijapokuwa alikuwa na matatizo pia ya wanawake.
Mm. Yes. Yeah. Mm. Mm.
David anaona mwanamke akioga na anamtamani.
Mm-hmm. Mm.
Ni mke wa nani? Ni mke wa Uria.
Mm.
Wekeni Uria mbele huko kwa vita auliwe.
Mm.
Na hiyo plan inakuwa executed, mume wa yule mama Bathsheba anauliwa.
Eh.
So David mwisho anachukua yule mke,
Mm.
wanazaa mtoto, yule mtoto wa kwanza anafariki.
Mm.
I want you to remember David alikuwa na mabibi wengine, wacha bibi, mabibi wengine kando na huyu.
Mm. Eh. Mm.
But what happens?
Mm.
Biblia inasema ya kwamba yule mwanamke Bathsheba ambaye ni wa mpango wa kando, ambaye alinyang'anyanwa kwa nguvu, mume wake akauliwa, baadaye anazaa mtoto anaitwa Solomon.
Yes. Mm. Eh. Mm-hmm. Mm. Mm.
Sa hiyo Solomon si firstborn, already David ako na vijana wakubwa, akina Shama, watu wenye nguvu, akina Absalom, watu ambao walikuwa ni hatari sana.
Yeah. Mm. Yes. Mm. Mm. Mm.
Lakini guess what? David hakujua alipoenda akazaa na huyu mwanamke, ile nyota ya uongozi ilitoka kwa our legitimate sons ikaenda kwa Solomon.
Mm. Come off. Mm.
And later Solomon ndio akaja kuwa mrithi.
Wow. Life ni spiritual sisi.
Life is spiritual.
Mm.
So this thing called sex, ladies and gentlemen, let's not play with it.
Mm. Yeah.
It's a consequences. So nilikuwa naongea kuhusu soul ties.
Mm. Yeah.
Okay?
Mm.
That is one of the consequences ambazo zinafanyika watu wakifanya nini?
Mm-hmm. Mm.
Wakifanya sex outside marriage.
Mm.
Alright?
Mm.
Madhara mengine ya sex outside marriage, of which everybody now knows, we've talked about this sometimes back, ni kuwa na spiritual spouses.
Mm. Mm. Yeah.
Mtu analala na wewe na anaondoka, lakini hiyo imefungua mlango wa jipepo ambalo linaitwa incubus ama succubus demons, kuwa zinakuja zinalala na wewe na unashindwa hii kitu ilitoka wapi?
Mm. Yeah. Yes. Mm-hmm. Yes.
Unaona, wacha tusiingie ndani hapo.
Mm. Yes.
Another consequence ya ambayo inafanyikaga, na hii ndio hatari zaidi,
Mm. Mm.
wakati mtu ameenda na amelala nje, mwanaume mwanamke, umelala na mtu sio mume wako, umelala na mtu sio mke wako.
Mm. Yeah. Mm-hmm.
I think there's a time I explained this, but I'll explain it again.
Mm.
Kuna kuwaga na exchange ya nyota.
Okay.
Anytime mtu amelala na mwanamke ama mwanamke amelala na mwanaume,
Mm.
Wakati wanafanya lile tendo la ndoa,
Mhm.
and now they feel they're in cloud nine, wana climax.
Mm. Mm.
Those few seconds, kuna kitu kinafanyika, my director.
Mm.
A spiritual corridor opens.
Mhm.
Na ile corridor ikifunguka, those few seconds watu wanasikia wako mawinguni.
Mm.
Ikifunguka tu immediately, kunakuwa na kitu kinaitwa exchange.
Mm. Mhm.
Exchange from A to B.
Mhm. Mm.
Kama huyu mwanamke alikuwa na nyota ya utajiri, maroho yanachukuaga within a split of a second, yanachukua ile nyota yanaitransfer huku.
Mm. Mm. Mhm.
Kama huyu mwanamume alikuwa ni mtu wa kulemewa na maisha, mwenye madeni, mwenye kushindwa na maisha na vitu kama zile, hiyo kitu inakuwa transferred within seconds, split of a second, inaenda kwa yule mwanamke.
Mm. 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 Mm.
Wala watu wataamka waoge na kila mtu aende kivyake, lakini hawajajua kumekuwa na transfer.
Yes. Yeah.
Kuna jamaa amepoteza nyota, kuna mama amepoteza nyota, na kuna mtu ambaye amebeba mashida ya mwingine.
Yes. Aha. Mhm.
You get what I'm saying?
Yes.
So this is not something just ambayo ni kitu cha kuchezea, kitu cha kurukia tu na mtu anaamka tu mara moja tu anaenda anafanya vile anataka.
Mm. Mm. Yes.
There are consequences.
Mm.
Na vile huwa nimeambia watu ama huwa tunaambia watu hapa ni kwamba maroho, spirits are very unforgiving sir.
Yes. Mhm.
Hayasameagi watu maroho.
Yes. Mm.
Spirits don't know how to forgive.
Hayana moyo ya kusamehe.
Hana moyo kusamehe.
Eh.
Unaweza ifanya na ikaisha miaka 20, but be assured they will visit that thing you did and the consequences will be dire.
Mm. Mhm. Yeah.
Zitakuwa mbaya.
Mm.
So how are people initiated?
Mm.
Na utajuaje kwamba you are in this thing, this web of initiation?
Yeah. Mm.
Nitapeana mifano kadhaa, maybe miwili, mitatu, mitano.
Yeah.
Watu wanakuwa initiated aje into the dark world
Mm. Yeah.
kupitia kitu kinaitwa sex.
Yes.
Naomba wasikilizaji wafuatilie kwa umakini.
Sawa.
Kitu cha kwanza,
Mm.
ukienda kwa mganga,
Mhm.
wewe umeenda kuangaliliwa mambo yako na utengenezwe vile watu wanasema, lakini haikuwagi ni kutengenezwa.
Eh.
Kwa mganga ni games tu.
Eh. Eh, hakunanga kutengenezwa?
Maana hakuna kutengenezwa.
Okay.
Maana kama ni shida uko nayo ya kifua, wanaitoa kifua wanaileta kwa mgongo, ndio kesho uende na utoe doo.
Mm. Eh. Oh.
Okay?
Mhm.
Na katika hiyo michezo ya hapa na pale,
Mm.
I have encountered several, let me say this with a lot of humility, several watu kadha wa kadha nikifanya prayer and counseling, deliverance, ambao walienda kwa mganga na mganga akalala nao.
Mm. Mhm. Mm. Mhm.
One time a lady came to me, na yule dada akaniambia, "Pastor, mimi na matatizo fulani fulani fulani."
Yeah. Yes.
Na nikamwambia wacha tumsikie Mungu anasemaje, because we don't pray for people just for the sake of praying.
Mhm. Yes.
Na akaniambia, so tukaomba.
Mm.
Tulipoomba, tukiomba tu, Bwana akanifunulia huyu amekuwa akilala na mganga na si mara moja.
Yeah. Mm.
So nikamwambia, tell me something, kuna kitu Mungu ananionyesha.
Mm.
Umekwenda kwa mganga?
Mm.
Ambia pastor, nimeenda kwa mganga. Nikamuuliza alikupea nini?
Mm.
Ambia pastor, mganga hakunipa kitu, alifanya kulala na mimi.
Mhm. Eh.
Nikamwambia yes, because I'm seeing something like that.
Mm.
Na amelala na wewe mara ngapi?
Eh.
Anaambia 5 times.
Mhm. Mhm.
Mulianza aje?
Eti mulianza aje?
Yes, unajua mara moja inaweza eleweka you are tricked.
Mm. Eh.
Lakini mara 5 hiyo imekuwa ni tabia.
Mm. Kitu mazoea.
Ni mazoea, ni tabia hiyo sasa ishakuwa tabia.
Yes.
So akaniambia ya kwanza yule mganga alimwambia hii shida yako ni shida ndogo, nitaitatua.
Mm. Mm.
Lakini itabidi uje kwangu mara ngapi? Mara 5, na unakuja jioni.
Tano. Eh. Ehe.
Maana ile dawa ninakupatia si ya kubeba.
Mhm.
Yeye msichana alitaka dawa ya kubeba aende akasuluhisha matatizo yake.
Yes.
Akamwambia ile dawa nakupatia si ya kubeba, njoo usiku.
Mm. Mm.
So the first day akaja usiku. Akamwambia hii dawa ni mpaka nikuweke, na nikikuweka ni mpaka nilale na wewe.
Mhm.
And because she was desperate, she gave in.
Mm. Mm.
So ndio hiyo kitu wanaambiaga mtu, my director, ninakuweka dawa.
Mm. Oh, anataka kukuweka dawa.
Lakini hiyo dawa nakuweka kupitia kulala na wewe.
Oh.
Na by the way, si waganga wanaume peke yake, hata waganga wanawake.
Eh. Eh.
Wanaweka wanaume dawa pia.
I have prayed for men ambao wamelalwa nao na waganga wa kike.
Eh.
Literally.
Why? Eh?
Kuna mganga yuko somewhere Kangundo Road, sitataja exactly, ni mganga famous.
Mhm. Eh, eh,
I've prayed for three men, is it three? Two, three, three, I think three men ambao wamelala nao huyo mama.
eh, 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 eh.
Maana nawaambia naweka dawa na hiyo dawa inawekwa kupitia nini?
Sex.
So what happens is this.
Mm.
Immediately ukilala na mganga, chapter imekuwa closed.
Mhm.
Na imekuwa closed hapa. Hayo madhabahu ambayo yamefanyika ni madhabahu ambayo mganga ana access maisha yako anytime in the spiritual world.
Mm. Mhm. Okay.
Unakuwa connected na hayo madhabahu.
Mhm.
Kwa hivyo you are not only initiated kwa madhabahu yake, lakini hata pesa zako ukipata hazikusaidiagi.
Yes. Wow.
Sababu ya kile kitendo na ile pesa pia uliacha pale.
Eh.
So umefungua mlango.
Yes.
Wewe utakuwa unafanya kazi kama ndovu kabisa kwa bidii, lakini mapato yenyewe, matokeo hayaonekani.
Yes. Mm. Yeah.
Why?
Mm.
Ni sababu you've been initiated to that altar.
Umekuwa slave.
Umekuwa slave to that.
Mm.
So ukienda kwa mganga na mlale na yeye, automatically umeingizwa kwa ulimwengu wa kiganga.
Mm. Eh. Okay.
Even if it is once.
Mm.
I'll give you another story, sir.
Yes.
Most of the stories I tell you ni stories ambazo later watu wangu wale ambao nawaombea, they watch and they follow you. They are very good people.
Okay. Okay.
And ndio maana stories zingine hatuwezi sema majina because that is not pastoral ethics.
Eh. Mm.
But I'll say this, na najua mwenye nitataja ataona, but anajua hata take offense, maana tunasaidia watu wa Mungu.
Mhm. Okay. Mm. Utatusamea.
Atatusamehe.
Mm. Mm.
But najua atafurahi nikitoa huu ushuhuda kwa sababu yeye alisaidika, na nitahitaja ndio wengine pia wasaidike.
Okay. Okay.
A lady came to me, my brother, na
Mm.
akaniambia yeye mambo yale amepitia kwa maisha, anajua hii maisha anaishi si maisha yake.
Yeah.
Nikamuuliza kwa nini, akaniambia because one, nikiwa shule I was very bright.
Mm.
Kwetu kule tumelelewa, we come from a family ambayo iko well to do.
Mhm.
Lakini somewhere after school, after college, actually it was university, after university,
Mm. Yes.
akaona advertisement.
Yes.
Hizi tu mabango unaonaga huku eti zimegongelewa kwa miti ya stima, mganga kutoka sijui wapi, mganga kutoka wapi,
Mhm. Kutoka sijui nini Tanzania.
Tanzania, kutoka Tanga, sijui Sumbawanga.
Mm. Eh. Eh.
Akaona bango limeandikwa mganga sijui kutoka sijui wapi wapi wapi.
Mm.
So ako na wenzake, ile unaona tu usichana tu, wakasema na vile tumemaliza chuo, hii story inakuwa ni ukweli.
Mm. Mhm. Eh. Eh. Tujaribu.
Tujaribu tupige hii namba.
Chukua.
By the way, I'm talking of siku ambapo mobile phones hazikuwa zimekuja, lakini jamaa alikuwa ameweka telephone landline kwa ile mabango yake.
Mm. Okay. Eh. We.
So msichana si wakachukua ile ninio, wakaenda kwa call box na wenzake, wakapiga ile namba.
Mm. Mm. Mhm.
Jamaa akachukua.
Mm.
Ni siku za landline, mobile phone hazijakuja siku hizo.
Mm. Eh.
Akachukua ile simu, jamaa akamwambia, yes, mimi ndio fulani wa fulani.
Eh.
Uko wapi? Niko Nairobi.
Eh.
Ah, uko Nairobi?
Eh.
Ah, okay. Wapi?
Mm.
Akamueleza mahali fulani.
Mm.
Ambia kujeni hapo na ikiwezekana mkuje, ukuje leo.
Mm.
Umekuwa na wenzako hivi.
Mm.
So si wakaenda wale wasichana hapo hapo saa hiyo hiyo.
Eh, hawakupoteza time.
Hawakupoteza time. Unajua wana ile excitement ya wacha tuone kama hii kitu ni ukweli.
Oh.
Msichana amaliza university ako na wenzake, wanangoja vile wataomoka kimaisha, na sababu wameona hii kitu eti tunapeana kazi, sijui tunafanya nini.
Eh. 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 Eh.
So si wakaenda. Na cha ajabu ni kwamba huyu mganga alikuwa kwa kijiji Korogocho.
Yeah. Eh. We.
And so they went.
Mm.
Wakampata, akamwambia mambo yenu hatuwezi malizia hapa.
Yeah.
Tutamalizia Mombasa.
Eh.
Ile mambo tunataka kufanya, ile ibada nitawafanyia mpaka tuende Mombasa.
Mm. Na kokorogojo.
Na Korogocho kwa kijiji.
We. Eh.
Now what was amazing, huyu dada akinipea story ni sababu huyo jamaa aliwaambia, msichana anambia sisi hatuwezi fika Mombasa, hatuna fare na nini.
Mm.
Ambia hapana, mimi ndio nitalipa fare.
Mhm.
So siku hizo kulikuwa hakukuwa SGR, kulikuwa na ile train ya kitambo.
Mhm.
So the guy wakaorganize, wakapangana na akafanya akawalipia train.
Mm.
Sasa kilichokuwa cha ajabu, this guy paid first class.
Mm. Eh.
Na back those days ilikuwa first class ilikuwa na two cabin.
Mm.
Ilikuwa na two cabin ambapo ni kama two room.
Mm.
So there were three girls.
Yeah.
Do you know he paid three cabins?
Ish.
And when he paid for these three cabins, so ikawa ni kwamba ni yeye anatembelea wasichana.
Mm. Okay.
And so akatembelea huyu rafiki yangu aliyenipa hii story.
Huyu wa kwanza.
Huyu wa kwanza.
Yes.
Kila mtu ako kwa cabin yake.
Mm.
So wanaenda.
Mm.
This guy told huyu msichana, wewe hata kabla tufike Mombasa,
Mm.
nataka nikuweke dawa.
Okay.
Ndio tukifika kule mizimu, mambo yako iharakishwe.
Mm. Oh.
Kamza, unaniwekaje dawa?
Mm.
Kaambia no, kuweka dawa nalala na wewe.
Mm.
And so the girl akaresist kidogo kwanza.
Mm.
Akamwambia hapana, huwezi kataa.
Mm.
Si mnataka utajiri, si mnaona hata nimelipa hii kitu eh. Tena ni mimi nawalipia fare ya kurudi. Ya sasa shida iko wapi?
Eh. Mm.
So kwa hiyo nguvu ya uganga uganga, the girl was convinced.
Yeah. Okay.
Akalalwa na yeye kwa train.
Eh. Ikiwa inaenda.
Ikiwa inasonga Mombasa.
Wa.
Sijui ilikuwa imefika wapi, mbali wapi.
We.
And it's a sad story.
Mm.
Wakafika Mombasa.
Mm.
Walipofika Mombasa, do you know huyo jamaa hakuna ibada alifanya.
Mhm. Eh.
Alienda akawanunulia whatever. Msichana hakujua kama wengine walifanyiwa hivyo, lakini the guy went to other rooms, so maybe he did the same.
Mm.
Aliwanunulia nyama whatever, they had a small whatever.
Mm.
Akamwambia sasa nyinyi mambo yenu nitamalizia baharini.
Mm.
So the guy disappeared and later came back na wakarudi Nairobi.
Eh.
Hakuna chochote kingine walifanyiwa. But do you know from that time msichana akitoka university, ndio nasikia nikikwambia kwamba initiation through sex is dangerous.
Eh. Mm. Eh.
Msichana amesoma university waiting for a job, kwao wako well up, lakini ile curiosity ya nataka kujua, akakamatwa hivyo.
Mm. Mhm.
Do you know akija kunipigia simu alikuwa na miaka mingapi?
Mm.
Over 50 years.
Eh.
Na mtu akiwa over 50 years ananiambia, "Pastor, mimi tangia nilipomaliza college in my early 20s, mimi kabisa hii maisha nimeishi for the last 25 plus years si maisha yangu."
Mm. Eh. Mm.
Watu wakamchukia in the family, watu wamsaidia in the family, they are well to do.
Yes. Yes. Yes.
Yeye mwenyewe akapoteza mwelekeo and ikawa ni a series of troubles mpaka leo.
Mhm. Yes. Mm.
Ndoa hajawahi iona, and she's a very beautiful woman.
Wa, wa, wa. What?
People have been initiated. Watu wanaona ni kitu tu kidogo, anaenda analala na mtu, hajui the consequences.
Mm. Yeah.
Unaweza fanya kitu leo 2025, lakini hujui mpaka 2050 hiyo kitu inakuhaunt.
Yeah.
And so when she was telling me this, she cried. Ananiambia, "Man of God, mimi sijui nitafanya aje." Nikamwambia, we pray, we must break this thing because it is a bondage.
Mm. So alikuwa initiated hiyo time.
Yes, initiated that time.
Mm.
Na destiny yake ikapotea for over 25 years.
Ish.
Ile watu wanafikiriaga ni furaha ya dakika 5 ama 20.
Eh. Amesuffer for 20 something years.
25 plus years na destiny ya msichana imeisha hivyo.
Oh.
Mtu anakuja kugutuka akiwa over 50, hii maisha naishi si yangu.
Yeah.
Pastor, how do you help me? So let's be very careful.
Mm. Yes.
Ni kitu ambayo sio mzuri sana.
Yes.
Number two, watu wana initiate yago aje?
Mm. Yeah.
Na hii nitasema kwa unyenyekevu sana,
Yes.
na nitaisema sababu pia imekuwa ni kero.
Mm.
Unajua, man of God, kuna ukiwa na noti mzuri, jua pia kuna ingine fake mahali
Yes. Eh, na ni karibu zifanane.
karibu in fact ukiziangalia zote hivi tu, mbona ni ziko the same.
Mm.
Baadaye ukipeleka kwa duka iangalie, ndio utaambiwa hapo umedanganywa.
Mm.
We also have fake pastors, fake prophets, fake servants of God.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na it is sad because wengi wao wametake advantage of God's flock.
Yeah.
I don't see how you can come to me
Mm. Yeah.
nikuombee, then I manipulate you nilale na wewe. Sio kulala tu nataka kulala na wewe.
Mm.
There is something I'm after.
Yeah. Mhm.
Na many people, my director, wameanguka katika huu mtego kwa sababu walienda kutafuta msaada kwa watu wa Mungu, lakini hawakujua they are not genuine.
Yes. Mhm.
Hawakujua these people are not genuine.
Mm.
So mtu ameenda kabisa tu na shida zake, pastor niombee, mimi nasikia kitu inatembea kwa tumbo.
Eh. Yes.
Na yule pastor kumbe naye ni mtu ambaye ana madhabahu tofauti.
Mhm.
So does he do? Na by the way, wacha niseme hii, tafadhali wale ambao mnapenda kuombewa na kupakwa mafuta kila mahali, be very careful.
Eh. Oh, kila mahali.
Oh yes.
Oh, kuna wale wanapakwa kila mahali.
Sio mtu mmoja, hata sijui ni watu wangapi nimewaombea. They are fallen victims of fake prophets, fake pastors ambao anawaambia nenda ulete anointing oil.
Eh. Eh. Eh.
I'm not against anointing oil.
Yeah.
It is biblical.
Mhm.
Lakini akileta anamwambia sasa vua nguo, nataka nikupake mafuta.
Eh.
Na anampaka kweli mpaka anampaka kweli.
We.
Na yule mtu anatoka pale akiwa
Mm.
amechanganyikiwa, more possessed, more confused, kwa sababu hakutarajia kile kitu.
Mm. Yeah. Yes. Mm.
But this is what happens when you sleep with false prophets.
Mm.
They take what you carry.
Fafanua tuelewe.
Nimetangulia kusema katika lile tendo la ndoa kuna corridor huwa inafunguka.
Mm. Yes.
Ukilala na false prophet, atakuangalia, nabii wa uongo atakuangalia aone wewe ni mwanabiashara na una nyota ya pesa.
Yes. Mm.
Na sababu nao watu wengine pia wanasababisha mapasta wanawanyang'anya, because wengine wanaenda hata kwa pasta bila sadaka. So yule pasta kama ni fake atakuangalia ajue wewe hutaki kunipea sadaka hii, nitalala na wewe.
Eh,
Ile nyota yako ya pesa uko nayo, usinipe pesa, lakini kilala na wewe, wewe umeenda ukiwa mtungi mtupu, umeenda ukiwa box.
umeacha nini?
Nyota ya pesa imebaki na huyu fake pastor.
Mm.
So wewe utaenda ushindwe, mbona after nimeombewa na huyu pastor mambo ndio imeharibika, after nilala ndio imeharibika.
Eh, yes.
The other day I was praying with a certain lady ambaye alifanyiwa kitu kama hiyo.
Au fake prophets.
Yes sir.
Kuna kitu ingine wanatumianga kando na kukuwa fake prophet.
Yes, kuna kitu wanatumia.
Eh,
Hawakui tu fake sababu wanalala na watu. Hawa ni watu ambao naweza waita agents of darkness.
okay.
Agents of darkness ambao wameuza nafsi zao kwa ufalme wa giza.
Mm. Okay.
They appear as agents of light, lakini they are agents of darkness.
Mm. Okay.
Na wakifanya hii pia, maybe niingie ndani tu kidogo nieleze hii.
Eh, eh.
Wakilala na wewe sio nyota tu peke yake wanachukua.
Yes.
Wanachukua nyota number one, na pia wamekurecruit kufanya hizo vitendo ndio recruit wengine.
Mhm. Mhm. Oh, after wamelala na wewe hiyo siku.
Yes. I will give an example. A certain couple walikuja kwangu
Mm. Eh.
na walikuwa na difference because wanataka kudivorce.
Mhm.
Why do they want to divorce? Because of unfaithfulness.
Mhm.
Na wananiambia pastor, Biblia inasema tuachane.
Mm.
Huyu mwanamke amekuwa akicheat.
Mhm. Mm.
Mwanamke ananiambia pastor, hata huyu mume wangu amekuwa akicheat.
Eh.
So nikauliza ni sawa, ni nani alianza kucheat mwingine?
Mm. Yes.
So wote wakanyamaza.
Mm.
So mwisho ndio jamaa akaniambia pastor, mimi nilianza kucheat sababu mke wangu ndio alianza.
Mm. Okay.
And it was true.
Mm.
Mama ndio alianza kucheat.
Yes.
So nikamuuliza, what is the problem? Haukui satisfied na mume wako ama shida ni nini?
Mhm. Mm.
And the lady could not explain.
Yeah.
But tulipokuwa tunaongea tu, hao ni watu wameamua waachane kabisa.
Mm. Kabisa. Mm.
Bwana akanifunulia kitu.
Mm.
And I asked them, nikauliza mama, mkichumbiana hii ndoa yenu ilikuwa vipi? Ndugu ananiambia pastor, na wameoa kanisani.
Mm.
Pastor, mimi nikichumbia msichana sikumjua, nilimjua siku ile tulioana.
Mm.
Nikauliza msichana, kabisa hukufanya hii kitu? Msichana akaniambia hapana.
Mm.
Nikamwambia but Mungu ananifunulia kuna vitu ulifanya mami. Just be open ndio tupone.
Mm. Kai.
Just be open ndio tufanye nini? Sorry.
Eh. Mm.
Ndio tupone.
Yes.
Ndio dada akaniambia mimi nikifanyiwa counseling ya kuolewa nilikwenda kwa mtu wa Mungu.
Mm. Yes. Mm. Eh.
Yule mtu wa Mungu akaniambia mimi siwezi nikakuoza kama sijalala na wewe.
Eh.
Yes.
Huyo ni mtu wa Mungu.
Mtu wa Mungu in quotes.
Lazima alale naye ndiye ampayane.
Ambia mimi nikioza, nikipeana wasichana wangu nikimuoza lazima nifanye nini?
Eh.
Nipitie hiyo njia.
Ish.
Na sababu yule mtu wa Mungu in quotes alikuwa na sponsor part of that wedding, Sababu ni kama ni msichana wake, mtoto wake wa kiroho.
Yes.
So msichana akapata amegiven.
Yeah.
From that time onwards, hawakulala tena.
Yeah.
From that time onwards, huyu mama aliniambia anasikiaga sexual urge ingine si ya kawaida.
After mlala na pastor.
After amelala na pastor ambaye ni pastor fake.
What?
Unajua kuna pastor na posta, yule ni posta.
So analala na wao ndio awapeane kwa harusi.
Yes, ndio alipeana kwa harusi, na ni kitu amekuwa akifanya yule mtu wa Mungu.
Yeah. Mm-hmm.
So it happened that tulipokuwa tukiongea nao, akaniconfessia, akaniambia that is what happened. The husband didn't even know.
Ish.
Akakuwa very angry, akamwambia hakuna haja ya kuwa angry saizi.
Mm.
Hiyo ndio shida ilianza hapo. Ndio maana na yeye akafanya nini, mama akaanza kutoka nje, because kile kitu aliwekwa ndio kinamsukuma kufanya hivyo.
Aliwekwa nini after amelala na pastor?
Ni roho, it is a spirit.
Mm.
It is a spirit mtu anapeagwa.
Mm.
Utapiga ukahaba na ujielewi, kumbe umekuwa initiated into that.
Ish. Wow.
Alafu hiyo roho inasambazwa.
Mm.
Ukipewa hiyo roho na wale unalala nao, nao wanaanza hivyo. So aliporudi msichana akalala na mume wake, na mume wake naye akaanza kuhanyahanya.
Wow.
So inakuwa ni cycle. It is a cycle.
Mm. Yeah. Mm.
So sleeping na mtu, please, anytime you go to any so-called man ama woman of God na akwambie anataka mlale, kimbia kabisa.
Yeah.
Hapo sio eti shindwa kwa jina la Yesu. Kuna mapepo ingine ikemeagu hivyo.
Yeah. Yes.
Unatoka ukitoroka, let your feet save you.
Kimbia ukiendanga.
Ukiendaga na wewe uende ukatoage ushuhuda useme Yesu amekusaidia.
Yeah.
Because they are after to take your star na utainitiatiwa into a circle ambao utawahi jitoa.
Mm. Yes.
You see?
Mm.
Kuna story nitakupea if there is time, eh?
Mm. Yeah.
Pastor mmoja akatamani msichana.
Yeah.
Ameenda amemtaka.
Mm.
Msichana anambia hapana, mimi siwezi kulala na wewe.
Yes.
So huyu jamaa kumbe naye ana madhabahu ya kwake, ni mtu ambaye ana kasia zake za giza.
Yeah. Mm.
So akamwambia tutaona.
Tutaonana.
Ndio tutaonana.
Yeah.
Sasa dada akashindwa tutaonana aje? This pastor is immoral.
Yeah.
How do you want to sleep with me?
Yes.
And by the way, very many sisters wameambiagwa kitu kama hiyo na wakaitake lightly.
Mm. Yes.
Huyo aliambiwa hivyo, tutaonana.
Mm. Mm. Yeah.
Na dada akaenda na hawakulala physically, lakini after that haikuchukua siku mbili tatu, yule jamaa alimtokea kwa ndoto na akambaka kwa ndoto.
Yeah. Yes. Mm-hmm. Yeah. Ish.
Na msichana kuamka asubuhi, maana watu wanaona ndoto ni ndoto tu, kumbe ndoto sio ndoto.
Mm.
Alipoamka asubuhi, she was like, no wait, yule mtu aliniambia tutaonana, then naota na akaona ni mawazo yake amemfikiria vibaya, so hata hakushindania na hiyo.
Mm. Eh. Vibaya.
Ile kitu ikaendelea, zile ndoto zikaendelea.
Mm-hmm.
Do you know sir, ziliendelea zikaacha kuwa ndoto, akawa sasa anambaka hata mchana.
Mm. Yeah. Eh.
Because I think there's another time we said here kwamba spirit ya mtu inaweza ikatoka na ikatoka ikafanya maovu na ikarudi tena.
Yes. Eh.
So yule mtu pastor fake akawa anaweza kutoka, analala na yule msichana hata kwa gari.
Yes. Ah. What?
Yes.
Anatoka kama spirit.
Anatoka kama spirit.
Analala na yeye.
Analala naye kabisa, msichana anasikia kuna mtu ameniingia.
Alafu anarudi.
Afu anarudi.
So alifanya hivyo after amemkataa ama kulienda aje?
After alipomkataa ikawa ni revenge mission.
Oh, so anaifanya kama revenge.
Yes. Anaifanya kama revenge.
What?
Anaifanya kama revenge.
Mm. What?
Yule dada, she was in the process of mambo ya harusi na nini nini.
Mm. Wow.
Alikuwa na mchumba.
Yeah.
Uchumba ukavunjika, vile waliachana ijulikani, na ikaenda hivyo na haezi olewa.
Sasa nikuulize, mtu ako like, kwa hivyo nikikatiwa na pastor nisemange nini?
Niulize.
Nikubali ama nifanye nini?
Hufai utakubali aje?
Kwa yule alikataa akaendewa revenge.
Yes. Akaendewa revenge.
So huyu mwingine afanye nini?
Sasa ukikatiwa na pastor, lakini hawa si mapasta ukweli, they are just agents of darkness.
Yeah. Okay. Oh.
A genuine man of God hata kukatia, hata kukatia.
Oh yeah, by the way. Mm.
Ni lazima kuwe na demarcation between genuine servants and those who are not genuine.
Yes. Yeah. Mm.
So ukikatiwa usikubali, kataa, lakini ukitoka hapo uelewe kwamba this is a spiritual thing unarushiwa.
Eh.
Okay.
Nenda uombe, kataa ile kitu kwa jina la Yesu.
Yeah.
Na in case akikutokea kwa ndoto, amka asubuhi, omba vile tunasemaga like a mad person kabisa, like never before.
Like never before.
Sema kwa jina la Yesu, so and so, hauna nafasi ya kuingia katika anga yangu.
Yes.
You have no right, you have no place in my life.
Yes.
Ukatae kabisa kwa jina la Yesu.
Yes.
You see?
Yeah.
And you will see the glory of God.
Yes.
Saa ingine ndio ninaambiaga watu, many people when they call us, especially through your platform, when they call me, ninawaambiaga nitakupa ushauri.
Yeah. Yes.
Ushauri wa kwanza, tafuta mtu wa Mungu genuine akusaidie kwa hiyo shida.
Lakini sasa genuine ndio kupatikana ndio shida.
Sasa hiyo ndio swali wananiambiaga watu.
So nitampataje?
Anaambia, mbia pastor, nitampataje huyo genuine?
Maana hata wale wenye sasa ni fake ndio wako smart, wanakaa sasa wale true genuine kuliko hata wale wa true.
Yeah. Ndio nakaa genuine.
Kwa sababu wale wa true wanakaa kama sasa hata ndio fake.
Yeah. That is very true, sir. Hiyo ni ukweli.
Hey,
Wale wa ukweli wanakaa fake na wale fake ndio wanakaa wa ukweli.
wanakaa ukweli. So uko like sasa ni mgani hapa?
Sasa nimekuwa mimi nikiambia watu hivyo kwa sababu I also believe sio mimi genuine peke yangu.
Yes.
Wengi wananiuliza, kwani wewe si wa ukweli?
Wanakuulizanga hivyo?
Yes. Nawaambia hapana, niruhusu nimalize statement yangu kwamba utafute mtu wa Mungu wa kweli akusaidie. Na pia if you are convinced in your spirit ni Mungu amekuongoza kwangu, come let's pray together. Na kama huwezi fika, tuombe kwa simu na Mungu atakusaidia.
Yeah. Yeah. Mungu atafungua.
So
Tuwezi ukweli.
ni wezi wa ukweli wananiulizaga hivi.
Ni vile sasa huwa mimi najua sasa nimeelewa. Wanashanganga mbona watume kwa wengine.
Kwani watume kwa wengine, kwani mimi si wa ukweli?
Lakini ni ukweli. Sasa wewe mtu ako Mombasa na hawezi kukufikia labda, si atafute tu.
And yes. Hawezi nifikia, yes. Na Mombasa kuna watu wa Mungu wa ukweli.
Sasa atafute tu pale.
Exactly. But unapata kwamba pia nimekuja kuona mtu wa Mungu, watu wameumizwa.
Ayo,
Tafadhali let me address the pastors wale ambao wananisikiza, because a lot of pastors follow your channel.
usiongee hata hapo. Hapo, Yeah.
Watumishi wa Mungu wale mnafuata hii channel. Let us not take advantage of God's flock.
Yes.
Let us not. Tuombe watu wa Mungu tuwabariki.
Yeah.
God has your pay.
Yes.
God has your pay. Na si lazima kwamba wewe ndio peke yako uko anointed. Sio, there are other genuine servants of God.
Yeah.
Okay? Na pia Biblia inasema utawajua kwa matunda yao.
Yeah.
Okay?
Na matendo yao.
Na matendo yao. So ukiangalia ona matunda yangu na matendo yangu kwa wale ambao wamenifuatia for some time, uone ambatana na kile nasema, hata usipige hiyo simu.
Chomoka.
Chomoka. You see? But ukiona kuna Mungu hapa, hata kama hatuna jina, hata kama studio yetu ni ndogo hii, jua kuna Mungu.
Ni ndogo hivi. Tunaifanyia nje.
Jua kuna Mungu. Jua kuna Mungu. So people have been misused.
Yes. Yeah.
Please, let's not take advantage of God's flock.
Yes.
Tusaidie watu wa Mungu.
True.
Maybe I just say this one short one, just a short story, then tuendelee. Because it happened to one of our people, ambapo ni dada anataka kuendelea kwa maisha na ametoka nje akakuja Kenya na akaambiwa hapa Kenya, akaambiwa na mfanyakazi wake because she had some issues, na because wahubiri wengi labda hawaaminiki Kenya hii yetu, akamwambia yule mfanyakazi wake, akamwambia mimi niko na mhubiri ambaye anatoka kule ushago, na huyo ni mhubiri wa ukweli.
Yes. Yeah.
Huyo mhubiri huwa anafanya nini? Anaombea watu.
Yes.
So unajua huyu amekuwa akiishi ng'ambo na amekuja, ni mfanyakazi wake anamwambia hivyo hapa Nairobi.
Yeah.
Ambia basi mtumane. Akampigia simu, hiyo ni house help. Akapigia yule pasta wao wana huko ushago, akampigia.
Yeah.
Alipompigia sasa asema basi kama mnataka nije mniwekee fare.
Yeah.
Si mama akamwambia okay sawa, acha nikuwekee fare. Akamwekea fare.
Yes.
So the following day pastor amekuja kutoka ushago.
Yeah.
Na yule pastor akamwangalia mama akamwambia wewe shida yako ni moja mbili tatu, which is very true.
Yeah.
Mama akaona kweli huyu ni mtu wa Mungu.
Yeah.
Ambia lakini nitarudi tena.
Yes.
Unajua already ile imekamata yule mama. And by the way, let me say this to our audience ambao wanapenda kuambiwa mambo yao. I want you to understand prophecy inaweza ikareveal kile unapitia, na pia divination, utambuzi inaweza ikareveal pia.
Okay.
Sio kila mtu wa Mungu, sio kila mtu ambaye anakuambia kwenu ni mahali fulani, umekula kitu fulani, unaitwa fulani, ambaye ni mtu wa Mungu.
Okay. Okay.
Divination can do that. Kuna kile kinaitwa familiar spirits, na mtu ambaye ni diviner Akiconsult familiar spirits za kwetu, zinampea data yote ya kwangu.
Yes. Eh. Eh.
Yes, in the book kabisa kabisa.
Inamwambia kila kitu. Eh.
For example, in the Bible kuna msichana alifuata akina Paulo.
Eh.
Yule msichana alikuwa anasema hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu, hawa ni watu, alikuwa anashindia kusema hivyo, lakini ile roho ilikuwa ndani yake ni roho ya utambuzi, but she's saying the right thing.
Eh. Oh.
She had the details and data kwamba these are genuine, ni ukweli, lakini roho ile inatumika si ya ukweli.
Chenye anasema ni ukweli, lakini roho inatumika sio ya ukweli.
Paulo akageuka akakemea ile roho akamwambia come out, na hiyo ikaleta shida, sababu wale walikuwa na huyu msichana walikuwa wanapata doo kupitia hiyo divination.
Eh. Yes.
So let's be careful, si kila mtu ambaye anakuambia mambo yako ni mtu wa Mungu.
Yeah.
Okay? So now huyu mama akaambiwa mambo na yule mtu wa Mungu, in quotes, na yule mtu wa Mungu akamwambia nimeenda nitarudi.
Yes. Yes.
I think it was after 3 days or something.
Mhm.
So jamaa si akarudi zake. Mama akaona kweli ni mtu wa Mungu. After 3 days jamaa akatumaniwa fare akuje, maana kuna maombi wanakuja kukamilisha.
Yes. Yes.
So this guy comes na anamwambia unajua ni nini, ninataka nikuombee, twende bedroom.
Eh.
Mama hatakataa, si anajua ni mtu wa Mungu alimwambia mambo yake.
Eh. Twende tukaombe.
Twende maombi bedroom.
Eh.
Kaenda bedroom. Alipofika bedroom, ile jamaa akamwambia sasa, niko na kitambaa hapa and in fact alikuwa amemwambia atafute kitambaa cheupe. Akaambia hichi kitambaa ndio itakuondolea matatizo unayopitia, bla bla bla.
Eh.
Akamwambia lakini ni lazima kwanza nilale na wewe.
Yes.
Mama akamwambia hakuna kitu kama hiyo, mimi nimeokoka, siwezi lala na wewe. Hivyo ndio mnafanyaga. But in the process of hiyo kuongea, this guy manipulated this woman, akawa ni kama ameenda into a trance, akaanza kuona ni kama ni vision, ni kama ni ndoto inaendelea.
Yes.
And within a short time akakubali, because yes, hapo bedroom.
Eh. Hapo kwa bedroom.
So huyu jamaa akalala na yeye. Alipolala na yeye, akamwambia kile kitambaa cheupe chukua ujipanguse nayo.
Oh.
Wakajifuta nayo. That was the beginning of the downfall na huyu dada.
Wow.
Huyu jamaa alitesa huyo mwanamke for many years.
After amelala na yeye.
After amelala naye that once.
So through sex, huwa wana target through sex peke yake.
It is the major thing. It is the major thing through sex. Kuna njia nyingi ambazo watu wanaweza kuwa initiated.
Yes.
Nyingi tu kupitia chakula, nini, ndoto vile tumesema, lakini ya ngono inakuwa ina nguvu sana, maana kuna maagano, kuna release ya vitu, kuna exchange mpaka ya body fluids and so on and so forth.
Yeah.
So it is a very strong covenant.
Yeah.
Na kitambo mtu aje kurealize, unapata ya kwamba maisha ya mtu hayaendi vizuri, hayaendi vizuri kabisa.
Yes, yes. Yes.
So those are things that we should take care of, na najua Mungu atatusaidia.
Yes.
Now let me say another way ambapo watu wanakuwa initiated through sex.
Yes. Yeah.
A story is told of a certain lady ambaye alikuja alikuwa anatafuta ndoa, na akiwa anatafuta ndoa alikuwaga na mchumba zamani, a very good gentleman.
Yeah. Okay.
Na yule gentleman actually hakuwa mchumba, alikuwa friend ambaye alikuwa anataka kumchumbia. I remember the story now.
Yeah.
Jamaa alikuwa anataka kumchumbia, and in the process msichana akakataa. So this guy tried everything to an extent of kumnunulia gari.
Wow.
Akamwambia, jamani, hata kama umenikataa basi usikataa gari langu.
Yes.
We all love gifts. Sisi zote tunapenda zawadi.
Yes.
So msichana akaona, hey, this guy kweli ni mimi labda nimechanganyikiwa, nitamkataa aje? Lakini deep inside, katika moyo wa mioyo yake, heart of her heart, hapo ndani anasikia this is not my husband.
Yeah.
So jamaa akamnunulia gari, akamwambia please, ukifikiria hayo maneno, here is a present.
Yeah.
Mpaka logbook, kila kitu imeandikwa jina.
Ni yako.
Brand new car.
Ni yako.
Ai! Msichana kwenda nyumbani na ile gari, wazazi waambie huyo ndio mtu anafaa kuoa.
Eh.
Lakini ndani msichana anasikia hapana, sifai kuolewa na huyu jamaa.
Yes.
So what follows? After I think a week or something, jamaa akamuita msichana dinner. Yeah, please.
Kuja tu.
Kubali nikuoe. Msichana akamwambia I'm praying about it. Kule kupray about it, hivyo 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 akamseduce. Ambia basi hata kama sitakuoa, si angalau hata mimi unishukuru, ulale na mimi. Hata mbona huna hata shukurani?
Oh.
Okay, tuachane na mambo ya ndoa.
Hata jamani miguu si unipe.
Eh.
How can you be so ruthless, so unkind?
Wewe ni mstingy.
Wewe ni mstingy aje?
Eh.
Utakuwaje mstingy? Na kweli msichana akaanza kuona, na by the way, sababu jamaa kwanza hata hataki ndoa, si ni kumlipa tu, kulala naye haina shida.
Eh. Eh.
So she gave in.
Ish.
Akalala na yule jamaa.
What?
They only had a one night stand, na hiyo story ikaishia hapo.
Wa.
Yule msichana, she went on, hakuwahi oleagwa.
What?
Na yule jamaa kumbe intention haikuwa muoe, alikuwa tu ni alale na yeye.
Wa.
So gifts zile tunapatiwa na watu zinaweza zikakumanipulate ukakuwa na sexual encounters na watu hukutarajia.
Wa. Yeah. Yeah.
Bed fellows ambao hukufikiriaga.
Ziharibu maisha yako yote.
Maisha yako yaribike hapo na ni hivyo. Na kwanza hiyo ilifunga msichana mpaka akawa hawezi olewa. Baadaye gari akauza, ile pesa hata hakufanyia chochote.
Yes.
And that was it, her life became miserable.
Wa. Wa.
Kwa sababu gani?
Yes.
Initiation through sex. These things are is dangerous.
Watu wanaichukulia tu hivi hivi.
Watu wanaichukulia hivi hivi.
Yes.
Lakini madhara yake ni makubwa.
Yeah.
Madhara yake ni makubwa. Biblia inasema kwamba in fact yule ambaye analala na mwanamke hana akili, ni mpumbavu.
Ah.
Ni kama yule ambaye anachukua makaa anajiwekea kwa kifua anasema mimi sichomekagi.
Na anachomeka saa hizo.
Lazima, lazima utaungua.
Wewe uchomekange na lakini unachomeka saa hizo.
Unachomeka sasa, sichomekagi na unachomeka.
Yes.
It can take you into a pit ambayo kujitoa si rahisi. I'll mention one more thing, how people are initiated, sir.
Yes.
Kando na hiyo ya gifts.
Yes.
Unajua mtu anaweza akakupea tu gift, nirudi hapo kwa gift.
Yes.
Anaweza akakupea tu gift. Akununulie tu kasuti kazuri.
Yeah.
Kwambie suti wewe kuwa unadunga.
Nini yako?
Lakini wakati umedunga hiyo suti hakuna mawazo mengine unafikiria.
Eh.
Unafikiria yule mwanamke. Yule mwanamke. I used to pastor a certain church kwa mpaka wa Kenya na Tanzania. And I was with some of my pastors. And one day after lunch our service, a certain lady akaleta zawadi. Akapatia one of my pastors.
Eh.
Akamwambia hii ni yako pastor. Mke wake ako hapa, mke wa one of my pastors ako hapa.
Yes.
Ndio hii ni yako pastor.
Eh.
Mama akichukua ambiwa hapana, ni ya pastor si yako. Oh, mama akasema okay sawa.
Sawa.
Pastor amechukua si zawadi imefungwa.
Si ni suti? Sivaange suti hata.
Tena kamefungwa tu vizuri ka zawadi kazuri.
Eh.
Kufika kwa nyumba pastor kufungua akapata ni boxer ngapi?
Eh.
Boxer tatu. Mama hajawahi kuwaka hivyo. Utaniambia ulianza mahusiano lini na huyo mshirika?
Eh. Si ndio? Boxer tena.
Inafika wapi mpaka nakuletea? Pastor akawa ameshtuka sababu yeye hana mahusiano na huyo mwanamke.
Yes.
Nothing. But kumbe amekuwa akimuinda polepole. Washirika wengine nao si washirika.
Eh, wacha tu.
Kumbe amekuwa akimuinda polepole na hawezi mpata.
Eh, eh,
But she knew that hii zawadi akimpatia, pastor aende idunge tu hivi, yeye kwisha, lazima watalala naye.
eh, eh,
But thank God because of a praying wife.
eh.
Mama aliwaka akamwambia hizi lazima umuite hapa atuelezee. Ilibidi huyo mwanamke akaitwa, huyo mshirika. Hizi unapea mume wangu, mlianzana lini?
Kama nani?
Kama nani vipi? Sema hapana, mimi nasikiaga tu namuonaga pastor namtaka.
Eh.
Aliombewa toba hapo na akafanyiwa deliverance.
Hiyo miaka yote umefanya upasta, wewe umewahi patana vitu kama hizo?
Yes sir. Oh yes.
Umewahi angushwa na vitu kama hizo? Tunauliza tu pia.
Hazijaniangusha lakini nimekumbana nazo.
Tunauliza tu cause hiyo muda umefanya upasta, au umekumbana nazo?
Nimekumbana nazo.
Ulishinda aje?
Ni neema tu ya Mungu.
Umewahi jiangusha kwa umewahi jipata umeanguka?
Sijajipata nimeanguka kwa mitego kama hiyo, lakini nimetegwa sana, sitakudanganya.
Eh, zipo. Okay.
And by the way niseme hivi, haimaanishi mimi I'm that strong, no.
Eh. Eh,
Ni neema tu Mungu ananishikilia nayo.
eh.
But nafikiri kitu moja pia imenisaidia.
Eh.
Mimi ni muoga sana.
Oh, muoga kivipi?
Muoga kwamba unaona hivi tunachapa hii show na wewe.
Eh.
Mimi it's very hard for me to sit with the opposite sex na tupige story tu.
Oh. Oh.
Nafikiri ni kitu Mungu aliweka ndani yangu. I can preach to thousands, I preach to thousands of people.
Eh. Nikianza kukaa kando hivi sasa.
Lakini tukae hivi. Eish.
Noma.
Hata vile niliapproach mke wangu sijui nilimuapproach aje.
Na anatuona, wacha atuambie hapo kwa comment.
Andika hapo kwa comments.
Eh.
Nimeoa mtoto uzuri nimeoa mtoto wa pastor, so hakuwa amechanuka sana.
Waseme kama ni muoga ama sio muoga. Oh. Eh.
Yeah.
So hiyo ndio ilikuwa Watoto wa mapasta jo.
Watoto wa pastor. So Mungu ni mwema.
Yeah.
So let me say this one more thing. How people are initiated. Kuna kitu kinaitwa, sijui nitaita bestiality, I don't know how to pronounce it. Lakini niseme in simple language ni sex with animals.
Okay.
Sex sio ile tu unafanya na wanadamu ambayo inakuinitiate into dark, dark world, even with animals.
Yeah.
You have heard of several stories of watu ambao wanaambiwa lala na huyu mnyama na tunakulipa, na wako hapo na cameras. Wewe utafikiri ni pornography wana act. Sex with animals ina maagano yake ambayo inakuingiza into the dark world.
Yes.
For example, nafikiri umesikia stories kadha wa kadha ya watu ambao wanaambiwa lala na huyu mnyama.
Yes.
Okay?
Na wengine hata sio kuambiwa, wanalala tu na wao.
Wanalala na wao. Sasa tuanze na wale wanaambiwa, maana wengine ni kitu strange sana kwao.
Oh. Yeah.
Unasikia mtu anaambiwa, like there's a story ambayo ilikuwa inaendelea Mombasa some years back, mpaka ikakuwa aired kwa TV. Ilikuwa inasemekana watu wanaenda wanalala na dogi, alafu wanapewa 50K na watu wakafurika pale.
Umbwa.
It was on television. But now kila watu hawajajua ni kwamba ukilala na mnyama umejifungulia, one, there is a curse from God. Biblia inakataza kulala na wanyama. Hiyo ni curse from God. Kando na laana kutoka kwa Mungu, umefungua mlango ambao ni wa maroho kukunajisi. Na ukilala na mnyama, ule utu wako unang'oleagwa, unaondoka.
Okay.
Utu ni kitu gani? Utu ni ule ambao unafanya naona ndugu yangu KG ako na baridi, roho ya huruma inakuangalia, naona you are cold na niko na koti, inakupatia vaa hii koti.
Ndo ani roho ya huruma.
Naona uko na njaa. Ukilala na wanyama, hiyo utu inatokaga.
Okay.
Na sio usherati tu utakuwa unapiga. Ule utu, what makes you human, unakuwa mnyama, inakuwa ni hivyo, whether you are a man or a woman. Ndio hapo unafika mahali unasikia mama amekatakata watoto wake. Na ni mama, unashindwa what happened. Fuatilia hiyo story pale nyuma. At some point in life alilala na wanyama. I'm not saying all of them, but a majority of them.
Yes.
Hii kitu inafunguaga malango kwamba spirits zile ambazo ziko na wanyama zinakuwa ndani ya mtu. Mtu anashindwa, kwa nini mimi nakuaga mlafi kama nguruwe?
Yeah.
Kumbe ni sababu at some time alilala na nguruwe.
Sijaisikia mtu amelala na nguruwe.
Oh, yeah.
Mi nimesikia punda, kuku, so unashangaa kuku sure.
Yes. Ng'ombe, it has happened a lot. It has happened a lot. Na
Vitu zingine za kushtua.
ni za kushtua, lakini ni za ukweli.
Kitu kuku. Ai, we.
Mtu analala na kuku, wanabaka kuku. Ni kitu na hiyo kitu mtu akifanya once atataka kurudi afanye tena.
Okay.
I watched a certain story ya a certain lady ambaye alikuwa ughaibuni, ambaye aliambiwa wewe kazi yako kutoka leo utakuwa unalala na huyu dogi.
Yes.
Dogi inamugwara, inamuumiza, yeye hajazoea hizo vitu kama hizo. Na wako hapo na wamemshikia nini? Visu. Hana simu, haezi itana, haezi report popote, ni mgeni kule. So analala na yule dogi. Huyo dada nilisikia akisema ilifika mahali kila siku mpaka akazoea.
Kulala na umbwa.
Mpaka sasa akawa hata anashindwa huyu mbwa atakuja saa ngapi nilale naye. Hiyo kitu ikamuingia kabisa, akawa anaona ni vizuri kabisa kulala na mbwa.
Ash.
Yes.
What?
Later when she came home, alikuwa anaangalia watoto wake wanaochukia bure. Anashindwa hawa watoto si niwaue.
What?
Ule utu ulimtoka.
What?
She's been initiated, amekuwa sasa ni mtu, si mtu tena.
Amegeuka.
Amegeuka, amekuwa kitu tofauti. So it is very dangerous.
Yes.
Na ni kitu ambayo si ya kuchukulia tu hivi hivi.
Yes.
Na ukikutana na mtu ambaye amefanya vituko kama hizi, msaidie, mpeleke kwa mtu wa Mungu, afanyiwe deliverance.
Yeah.
Afanyiwe deliverance.
Yes.
Na ile kitu, ile roho itamtoka.
Yes.
Ile roho itamtoka. Last but not least, how are people initiated through sex?
Yeah.
Kuna kipindi nafikiri kwa one of your shows hapa tuliongelelea kuhusu, niligusia kidogo kuhusu lesbians and gays.
Yes.
Hili ni swala moja ambalo leo watu wakiliongelelea unaonekana you are behind because you are against that spirit.
But number one, hiyo ni roho ambayo si ya Mungu.
Okay.
Lesbianism, ndio nikaanza kwa kusema ya kwamba Mungu alimuumba Adam na Eve, si Adam na Steve. Hakuumba Eve na anaitwa yule mwingine na Eve mwingine. He created Adam and Eve.
Yes.
So kule mashuleni kwetu watoto wanasoma girls schools, boys schools, kuna vitu nyingi huwa zinafanyika sana pale, na watoto wanaanza kujishikashika, wanashikana shikana kimchezo, and before they know it, kitambo wengine waje kutoka shule, wanatoka wakiwa full gay, full lesbians, bila kujua vile hiyo kitu imeanza.
Yes. Yeah. Yes. Yeah.
Na baadaye yule mtu kumbe ameingizwa katika ulimwengu wa gays bila kujua. Ndio hapo hata kuwa na ndoa, ndio hapo hata waikuwa straight, kama anaweza tumia that word.
Yes. Yes.
Ni kwa sababu gani? Ilikuja tu as a result, sababu alikuwa shuleni. And by the way, that's why we should pray so much kwa watoto, for our children.
Yeah. Yeah.
Nafikiri next week, this week shule zimefunguliwa.
Yes.
I pray for our children kwamba wakirudi kule wasiingie kwa mitego kama hii.
Yeah. Utawaombea tukifunga tu, ukimalizia malizia uwachapie prayer.
Yes, we will. We will. So utapata kwamba na ukipata mtu ameingia into gayism, into lesbianism, dawa si kuchukua kiboko na uanze kumpiga.
Yeah.
Ile ni spirit.
Okay.
Hata umlecture, it is a spirit. There is a way you need to deal with it imtoke. Na ikimtoka mtu anashindwa, oh, kumbe. Kumbe. We have a church in Matuu. Na kwa neema ya Mungu we have been doing a lot of deliverance kwa watu ambao wanapitia vitu kama hizo. Because I realized that town ni town ndogo, lakini pia iko na mambo mengi sana, masuala kama hayo. But God has been delivering these children and these young men and young women, na wanakombolewa. So the way out of these things, so that we can pray, sir.
Yes.
Tutatokaje kwa hizi vitu?
Yes.
Kwa sababu it is a trap.
Yes.
Number one, kama hujaoa, hujaolewa, funga miguu yako.
Yeah.
Kuna vitu zingine you have to say no and you determine it.
Okay.
Uamue kutoka leo, nimefunga chapter ya kulala na wanawake ovyo ovyo, nimefunga chapter ya kulala na wanaume ovyo ovyo.
Yes.
You close the chapter.
Yes.
You must be determined.
Yeah.
Mungu hawezi akakusukumia deliverance kama hutaki. Heri ujaribu na uanze kustruggle, Mungu nitoe, unaona nilikuwa kidogo nianguke ama nimeanguka, but ukuwe decided.
Yeah. Yes.
That is number one.
Yeah.
Number two, seek spiritual help. Kando na uamuzi wako, because these altars, these spirits ni maroho ambayo yako very very stubborn. Ni maroho very unforgiving.
Yes.
Ni maroho ambayo hata kuachilia hivi hivi. Ukiingia katika huo ulimwengu, by the way, usisahau kwamba ukiwa umelala na mtu ako na hiyo spirit, I mean, ukilala na mtu ambaye hana hiyo spirit umemwambukiza, naye ataambukiza mwingine, so it becomes a web. So usifikiri shetani atakubali tu utoke ati kuanzia leo wewe si msherati.
Yes. Yes.
Ni lazima atakung'ang'ania.
Yes.
And that is where deliverance comes in. Seek for spiritual help, ambapo uende uombewe na genuine servants of God.
Yeah. Yes.
Si wakora, si mtu atataka kupaka mafuta kwa matiti.
Hey, mbona asipake hapa?
Wacha ni sababu ya audience wetu wale wachanga, wacha tusiende huko.
Yes.
So seek deliverance, embrace deliverance, nenda uombewe, hizi ngome zivunjwe, and by so doing utapata msaada wa Mungu.
Yeah. Yes. Yes.
Number 3, usikae na watu wana hiyo kitu na unataka kutoka kwa hiyo kitu.
Yeah.
Siwezi taka kuacha ulevi na ninashinda na majamaa wanapiga maji.
Yes. Mm-hmm. Mm-hmm.
Niende watu wanalewa na mimi niko hapa, mimi silewagi kwa jina la Yesu, wewe piga yako na wewe piga.
Eh.
Nikiletewa mimi nasema hapana. Nitafanya hivyo siku ya kwanza, ya pili, ya tatu nasema hebu, lakini kaharufu nitaanza kunusa.
Eh.
At the end of the day nitapata nikipiga ule mtindi.
Eh. Yes.
So be separate if you want this to overcome this thing and these altars. Be separate.
Mm-hmm.
Achana na watu ambao wanafanya hizo vituko.
Yeah.
Kuna watu wana glory, wanajisifia, mimi ninatembeaga na wanawake wawili kwa siku.
Yeah.
Unaona, hiyo ndio wanaume.
Hata sio wawili, kwa wiki ni 10.
Kwa wiki unapata, imagine. There is no glory in that.
Anasema mimi ni ule msee.
Ni yule mzee, lakini ajui huyo mzee kwamba anajikatakata.
Yeah.
Anytime mwanaume ukilala huko nje, you have left a piece of you with those women.
Mm-hmm.
Mwisho unakuja kuwa tu mwanaume Oehae, na unaisha hivyo.
Yes. Yes.
So last but not least, jiweke katika mazingira ambayo hayakuweki katika majaribu ya kufanya ngono. Huwezi enda kukaa kwa strip club, unaangalia wanawake wana strip na unasema shindwa kwa jina la Yesu, shindwa kwa jina la Yesu.
Yes.
At the end of the day you'll be tempted to sleep with those women. So jitoe kwa yale mazingira.
Yes.
Chukua simu yako. Kama unajua ni mtu unaangalia pornography, you are opening doors. Uta end up masturbating, uta end up kutafuta wanawake, ufanye kama ama wanaume ufanye vile unaonaga.
Yes.
So be clean. Ambia Mungu, God, I need deliverance. If you are desperate to be delivered, you'll be delivered.
Yeah.
There is power in the blood of Jesus.
True.
So nafikiri we are good to go, sir.
I hope kuna kitu I hope me understand na mmelearn, na kama kuna kitu maybe unafeel hatujaongelea, andika kwa comments, ama unaweza mpigia simu kwa hii nambari ni kwa comments, ukaweze kumuuliza ama ukaweze kumwambia pasi inanisumbua. So saa hizi nataka tuombe because ni back to school.
Yeah. Yeah.
Wacha tuombe wana.
Watoto. Yes, let's pray. Heavenly Father, in Jesus' name, I thank you for our children, the children of our watchers and listeners. Ninawaombea watoto wetu wanaporudi mashule, wakafunikwa na damu ya Yesu, wasiingizwe katika maagano ya giza, yale maroho ya maagent ambao huingia watoto shuleni.
Yes.
Watoto wanaanza kupagawa, watoto wanaanza kuanguka anguka shuleni, watoto wanaanza kushindwa na masomo.
Yes. Oh yes, oh yes.
Hayo maroho yote katika jina la Yesu ninayakamata nayatuma kuzimu in the name of Jesus Christ.
Yes. Of Jesus. Yes.
Natamka Bwana Yesu, watoto wetu wataanza muhula huu vizuri, wataendelea vizuri na watakamilisha vizuri.
Yes. Yes.
Wabarikiwa hawa watoto wetu. Nguvu za maagent hazitawapata, hazitawapata, hawatanaswa.
Yes. Yes.
Maroho ya gay na lesbianism out in the name of Jesus.
Of Jesus.
I speak deliverance. I speak the blood of Jesus over our children.
Yes.
May our children excel.
Yes.
Let the children of my watchers and listeners excel. Na Bwana ukawapatie fanaka nzuri. Wazazi hawa ambao wametusikiza leo wabarikiwe, wakomboe kutoka kwa vifungo pale walinaswa through sex.
Yes.
Lord, I command deliverance over their lives.
Yes.
Pale wameteswa wakapoteza destiny, wakajipata katika ulimwengu ambao sio wao, maisha sio yao.
Yes.
I command deliverance over their lives.
Yes.
So Lord, we thank you.
Yes.
Bless this platform. Bless my brother KG, and let your mercy reach all of us.
Yes.
So we pray, so it shall be. In Jesus' name, amen.
Yes. Amen and amen.
Amen.
Thank you, Lord.
Amen.
So mtumishi, nataka sasa uangalie pale na ukapeana nambari ya simu kwa wale ambao wangependa kukuongelesha.
Yeah. Okay. All right.
Yes.
Nambari yangu ya simu ni 0722 742 748.
Yes. Rudia.
0722 742 748.
Yes. Wow.
Hiyo ndio namba yangu na ndio pia namba ya WhatsApp.
Yes.
You can talk to me through WhatsApp, you can talk to me through text message ama through a call.
Yes. Yes.
Na kama uko nje ya nchi, kumbuka kuweka code ya Kenya +254.
Yes.
The Lord bless you and the Lord keep you.
Wow.
Thank you so much, sir.
Thank you, mtumishi.
Thank you, sir.
Guys, I want to say thank you for always tuning in. I hope mmebarikiwa na mmeelimika, au sio? Because tunafanya hizi vitu kwa sababu ya hiyo, tuelimishe na tuwafungue kupitia kwa hizo vitu zenye ambavyo mnapitia. So thank you so much for watching. Let's meet in the next interview, story ama topic. Nitata sana. Bye bye. See you.